We disconnected from the source of our life and we are condemned, guilty, and the wage of sin is death. Kwa hivyo anaposema ni nini? Unaposema tunamwendea Mungu, maana yake you remain in his presence. How do you remain there? When you maintain your status. To be taken as a captive to Babylonian country or nation or empire, sio wametoka kwenye uso wa Mungu. Hapana, wako mbele za Bwana kwa sababu ya wame maintain status yao. Hatutajinajisi, kwa sababu tukijinajisi tunahama kutoka mbele zake. Zile maili zote walizoenda Babeli hazijawafanya watoke mbele za uso wake. Na ndio maana baadhi ya vijana ambao wanafunga harusi zao kanisani wanakuwa wanaonekana watakatifu, wakienda kwenye ukumbi wanasema we are not in the church. DJ, hatuko kanisani hapa, ni kujiachia. Na ngoja niwaambie ni kwa sababu they are really foolish. They don't know that we must maintain our status before God. Whatever we do, whether we eat or we drink, we must do for his glory. Ndivyo amesema hivyo kwenye Corinthians 10:31. Lolote mnalofanya fanyeni kwa utukufu wa Bwana. Halafu watu wanasema hatuko kwenye kanisa leo, tumeshatoka kule. Sasa kule ni changanyikeni, changanyikeni kabisa. Yaani utaona kama kuna Wakristo hapa na ni vijana uliowaona wanakuwa pale wanaitwa maids na nini, unafikiri wa maana sio chochote. Wengine viongozi wa kanisa hakuna chochote saa hiyo, wamejiarishia kabisa. Halafu anasema leo ni kufurahi. Jana tuliangalia furaha sio hiyo. Kufanya mapenzi ya Bwana ndiyo furaha yetu. Hiyo sio furaha, hiyo ni uasi. Huo ni uasi, sio furaha. Eti leo ni siku yako Bwana, hata ujiachie. Oh, ile ni siku ya Bwana au ni ya kwako? Ndoa ni ya kwako kweli? Kwa hiyo ulikuja mbele za Bwana kufanyaje? Unataka umtumie Bwana? Na ndio maana zitazidi kuharibika kwa sababu we define. Hazitasimama. Lazima watoe machozi ya kutosha. Huwezi ukakiki the bucket. Yaani, unajua, ngoja nieleze kitu cha pekee hapa. Mungu sio mganga wa kienyeji. Wala sio kitu ya kusema naenda halafu baadaye nakuja kufanya hivi. Na waelezeni msikie leo, na yeyote anayesikia kupitia mitandao ya kijamii, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mfanyie jeuri. Umetembea vizuri katika uhusiano wako, umekuwa mwaminifu, umeenda mbele za Bwana, umefunga ndoa yako, Bwana ameitakasa, amefanya hiki, ameipa kibali, halafu unatoka kule unamuondoa Bwana, unaruhusu Dagoni, unaruhusu Mariduku, halafu watu wanacheza eti kwa jina la furaha, na wewe ni bwana harusi na wewe ni bibi harusi, eti umevaa suti, uko ndani ya shera, watu wanachafua Mungu wako kiasi hicho. Why don't you go out? Nitafanyaje? Mimi kwani bwana harusi? Wewe sikiliza ndugu zangu, kama hauna backbone huwezi ukaruhusu baba yako anakuchafulia Mungu wa, yani imani yako inachafua kiasi, na wewe upo tu unasema nitafanyaje? Ita MC, ita, mwambie hatukubaliana namna hii. Ukiona hawaelewi, mwambie yule mwenyekiti wako wa kamati, put this man off. Kama ni habari ya DJ, weka off habari ya nani. Simama, shika mic. It is your Father's glory in heaven. It is the time to test your faith. Hii harusi ni kwa ajili ya Mungu wangu, na mimi namcha Bwana, na kwa sababu mimi ndo nimewaita, ikiwa huyu hao watu wanyamaze, Weka kila kitu down, zima kila kitu hapo. Alafu endelea vizuri, Yesu ndiye atukuzwe hapa. Lakini unakuwa kama bubu zezeta. Kijana wapi watukasa huyo? Hopeless, foolish. Halafu nasema tunashukuru Bwana, nendeni mkaanze maisha. Maisha yapi wanaweza kuanza hawa? Hawataenda popote, watatoka machozi mpaka washangae. Nawaambieni, mnendeni mkafanye huo ujinga, mtakumbuka, because you will reap what you sow. Nenda mfanye, ila ujue utavuna tu. Lazima uvune. Na usiniambie mbona hata wachungaji. Sikiliza, hili ni swala la kwako na Mungu wako. Maana huwezi kujua hata wachungaji wanavyovuna walichopanda. This has to cut across. Sin is contagious. We know our position is very dangerous. When we sin, we leave a fake example and we meet down. That's why ndio maana hofu inakuwa nyingi. Na hiyo ndio vituko hivyo. Nawaambieni, tuko hapa Iringa, Dodoma, Dar es Salaam na wapi, ndio maana harusi zetu za kishetani hujawahi weza kuona, ujinga kabisa. Hatuwezi kutoka kabla jua lijazama, lazima twende mpaka usiku wa manane. Halafu naona nasema mnatukasa. A call to stand firm in faith. Hili sio kibwagizo. Vinginevyo tunapoteza muda hapa. Tunapoteza muda. Hata kama itatakaswa na uongozi wa kanisa, itawekewa hivi na vile, ni vizuri ujue wowote unalolifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya kujifurahisha katika anasa na dhambi. Na najua kwa sisi tunafanya vile, tuna mahusiano nao. Sio mahusiano, ni habari ya kipato. Tunafanya sherehe kuwa kama ndiyo business. Tunapumulia juu juu kwa sababu ya zawadi zao. Wewe, Mungu anaweza, ukiwa mwaminifu utapata hela zako, sio za hawa wanaotaka kuharibu jina la Bwana Mungu wako. Kama ni zawadi zao, acha warudi nazo. Wewe utapata ya kwako. Ukiona hawaelewi, chukua bibi harusi wako, mwambie natoka kidogo hapa, namsindikiza. Ita dereva, ingia ndani ya gari. Waache waendelee wajinga hawa. Hawa wasema, oh, umetufanyia vibaya, umetuaibisha. Afadhali niwaibishe ninyi kuliko jina la Mungu wangu. You have a right answer to tell them. Lakini kama unataka bidhaa zao, ndio maana unataka upande hama na hauna hata basikeli. Ndio maana muone kanisa la muhimu leo mpaka muende kwenye ukumbi. Lakini mkifa wanataka mletwe kanisani. Kanganyiko tupu. Uletwe kanisani ili uone na kina bibi na kina babu na watoto ukiwa kwenye jeneza. Wakati wa kuoa na kuolewa hukutaka hata watoto waone, hata wazee ndani ya kanisa waone, wale ambao ni company kwenda juu mbinguni. You put them off, alafu unatoa kadi kwa baadhi ya watu. Foolishness. Niliwaambia hivi, fanya utakachofanya, I have to speak mpaka nitakapokaa kimya kwenye jeneza. Nikifika hapa siangalii ni nani anasikiliza na anaheshimiwa kiasi gani na ametokea wapi. I don't care. Kwa sababu nisipozungumza itakula kwangu. I know very clear. Una kanisa lina eneo vizuri la kufanya sherehe, ikafanyikia pale pale kanisani, watu wakafurahi. Lakini leo sherehe ni kipato. Mimi nawaelezeni mchana peupe. Na familia yangu wanaelewa na nieleza ni kwa nini.
Na sisi ndio wa kuwaeleza watu waweze kujua. So we start in the presence of God and then we quit from the presence of God. Daniel anasema hatutatoka mbele za Bwana. Sisi tumetakaswa, tuko mbele za Bwana, hatuwezi kudefile. We are in Babylon, but we are not in Babylon. We are in the presence of God. We cannot defile. Ndio maana wale ambao wanaacha kula hiki na kile kwa sababu ya afya njema, the message of health reform is not about good health, it's about spiritual life. Msikize vizuri. Yaani mtu anaposema Danieli alikula tu mtama. By the way, ile neno, ile Hebrew word inamaanisha a seed bearing plant. Inaweza kuwa vitu vinavyotokana na mbegu mbegu. Kwa anasema tujaribu sisi kwa hiki. Maana yake nini wanafanya? Usije ukafikiri kwamba inaleta afya. Huwezi kujeopardize your health within 10 days. Nisikilize vizuri. Unaweza uka misunderstood Daniel na wenzake. Issue, huwezi ukaboresha afya kwa siku 10. Nitawaeleza sasa hivi mchana uweze kuelewa. The issue was not about his health for 10 days. No, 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 no. Na so, anatoa kitu cha ajabu sana. Ngoja utaeleza kidogo hapo. Kwa hiyo tunapokuwa tumekuja mbele za Bwana, tunabaki kwake. Tuko ndani ya basi, tuko kwa pamoja na yeye. Sio unasafiri umekodolea pita move za kwenye mabasi mule, halafu ukifika Songea na mshukuru Mungu nimefika salama. Hujafika salama. Kwa sababu tunatafsiri kufika salama ni gari haijapinduka, halafu hujachubuka. Unazungumzia physical. Maisha yako ya kiroho yamegongwa gongwa safari nzima. Makono wa macho tu hivi kwenye move. Huyo. Huyo huyo. Umemuona? Yaani njia nzima wewe, yaani umeharibika mno, una ajali za kufa mtu. Ila hakuna damu inayovuja, but the heart is bent. Kwa hiyo ina maana vijana mpaka wanashikwa, wanapelekwa njiani kote, walihakikisha wanasafiri mbele za Bwana. Wamefika kule in the presence of God. Wenyewe wanafikiri wako mbele ya Nebukadnezar. Never. Na angalia ile lugha ya Elia pia alipokuwa kwa Ahabu, akasema kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ninayesimama mbele zake. Hasemi ya kwamba ninasimama mbele yako wewe mfalme Ahabu na Yezebeli na majeshi. No, I'm standing before God, not before you. Because to stand in Hebrew word is to serve him. I'm not serving you. I serve the God whom you are not serving him. And I have chosen to serve God, not leaders of this world, not leaders of this church. I have to serve the living God. That was the stand of Elijah, the prophet. Shida ya kutumikia watu ni mbaya. Because you have to please them. Pleasing people, that means denying your God. Mambo ya kupendezesha wanadamu na kukanyaga ukweli ndicho kinachotusumbua. Tunakomaa kupendezwa kwa watu. Watu hawatukubali, watu wanatuonaje? Tunakanyaga kiasi hicho. Kuna kijana mmoja ambaye walifanyaga hivyo uchumba, wakapeana maelekezo kila kitu. Kwenda siku hiyo kwenda kufunga ndoa, akaanzia nyumbani kwao, akakuta amebandika hiki, amebandika hiki, amebandika hiki. Kila mahali amejaradia. Alikuwa na rafiki zake na yule best man. Akamwambia umekuwaje? Asema unajua shangazi, sijui nani alisema leo ni siku yako, usiwe mshamba. Akasema lakini si tulizungumza wewe. Ulionekana mtu mwema sana. Na tukakubaliana maisha yetu yanakuwa siku zote mbele za Bwana. Kwa nini umeruhusu hicho? Hana jibu. Akamwambia I'm very sorry. Kwa muda wowote leo ilikuwa ni siku yetu ya kuunganishwa na Mungu, ila nimeheshimu uchaguzi wako. Endelea na ratiba nyingine, hakuna ndoa.
Alirudi kanisani akamwambia mchungaji, "Pastor, hakuna ndoa leo." Aka-explain. Kama anaweza kubetray Mungu wake wakati huu, wewe ni nani baadaye? Wewe utakuwa nani? Nilichumbia dada mmoja ambaye sikuweza kumuoa kwa sababu fulani. Zimebaki dakika chache ili sasa niseme huyu ni mchumba, nimintroduce kwa familia yetu. Nikagundua ya kwamba yeye ni adui na familia yao. Baba na mama walishafariki akiwa mdogo, na yeye ndio mkubwa kwao. Ana wadogo zake ni mkubwa. Hana mawasiliano na baba wadogo, baba wakubwa, kila shangazi na nani. Nilipomuuliza akasema, unajua inaonekana walihusika na kifo cha wazazi. Umejuaje? Maana wamekufa akiwa yeye mdogo pia asingeweza kujua yote. Amesimuliwa. Nikamwambia sawa, huenda walikusimulia tofauti, lakini hata kama ingekuwa ni kweli, Christianity means forgiveness. Kama tutaishi hivyo hivi, ndoa yetu itakuwaje? Ina maana hatuwezi kwenda kwenu, wala kwenu hawatakuja kwetu. Sasa hiyo ndoa itakuwaje? Kwa hiyo nilipomueleza haya mambo mawili, kama Kristo lazima tusamehe, lakini pia hatuwezi kuwa na ndoa ambayo ni upande wetu tu, huko hakuna. Kwa hiyo baada ya mazungumzo tukakubaliana ndani ya miezi mitatu aende atoe msamaha. Akakubali. By then nilikuwa Morogoro miaka 90 na kitu. Tukakubaliana. Mimi nikaenda zangu, baada ya miezi mitatu tulikutana. Namuuliza mwenzangu, vipi? Kimya. Ulifanikiwa kwenda? Quiet. Labda kuna mpango zaidi ya hapo, haelezi. Akasema huyu atanitia kitanzi. Maana yake kama hawezi kusamehe ndugu wa baba yake, who I am, am I? Huyu nikimkosea hata samehe. Moja, mbili, kama anaitwa Mkristo na hawezi kusamehe, huyu ni mpagani. Timua. Nilitimua mpaka leo hii. Nimwambia niwie radhi kwa muda wote tuliokuwa tunafanya katika mahusiano, ili baadaye sasa tukonfamu kwa wazazi kwamba uwe uchumba. Lakini katika hili hauna namna utakachofanya, na unieleze labda ulikwama kwa hiki na kile, na useme una mpango gani. Nimeheshimu maamuzi yako. Uhusiano wetu utaishia hapa. Ninazungumza ambacho nilizungumza straight. Lakini nikamwambia bado una nafasi ya kusamehe. Ukichagua utasamehe. Ukirudi Kalvari kama Mkristo utahitaji ufanye hicho kitu, na Mungu atakujalia mwanamume mwingine. Baada ya miaka 4 nilikuja kusikia ameolewa na si Mwadventista. Usi undermine signals.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.